Cuba inaye rais mpya Miguel Diaz-Canel ambaye amechaguliwa leo bungeni na kuapishwa kuchukua nafasi ya Raul Castro aliyemaliza mihula miwili ya miaka mitano mitano. Diaz-Canel mwenye umri wa miaka 57 ameidhinishwa kwa kura 603 kati ya 604 zilizopigwa bungeni. Diaz-Canel ni kiongozi wa kwanza wa Cuba asiyetoka familia ya Castro kwa muda wa takribani miongo sita. Ingawa kuchaguliwa kwake kunafungua ukurasa mpya wa uongozi wa nchi hiyo, hakutarajiwi kubadilisha mkondo wa siasa za kisoshalisti kwa nchi hiyo ya kisiwa. Raul Castro mwenye umri wa miaka 86 aliingia madarakani mwaka 2008 akimrithi kaka yake Fidel ambaye alikuwa kiongozi wa Cuba tangu mapinduzi ya mwaka 1959. Ingawa amestaafu urais, Raul Castro ataendelea kuwa katibu mkuu wa chama tawala.
Asumo la responsabilidad para la que se me ha elegido con la convicción de que todos los revolucionarios cubanos,
Baada ya kula kiapo cha urais, Miguel Diaz-Canel ameahidi kuendeleza mapinduzi ya Cuba mnamo wakati huu alioutaja kuwa muhimu kihistoria kwa kuimarisha mikakati ya kiuchumi iliyoasisiwa na Castro.
la integración de nuestra asamblea y la representación de mujeres negros y mestizos.
Wacuba wengi wanatumai mabadiliko haya yatasaidia kufufua uchumi wa nchi hiyo inayofuata mfumo wa Kisovieti ambao umeshindwa kuleta tija wakati wa mageuzi madogo yaliyosimamiwa na Castro.